Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika muhadhara tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na afya ya mwanadamu, lakini pia maisha yake kwa ujumla. Na leo tutazizungumzia sababu mbili zinazopelekea mwanadamu kupata mguso wa kishetani, na hasa shetani ninayemkusudia ni yule shetani ambaye amepewa lakabu, nickname jini mahaba. Na baada ya kuzungumzia sababu, tutatoa ufumbuzi wake ni nini. Ndugu msikilizaji, sababu ya kwanza inaweza ikawa ishqul jinniyi lilinsiya, ni jini mwanamume kumtamani binadamu wa kike, au ishqul jinniya lilinsiyi, au jini mwanamke anaweza akamtamani mwanadamu wa kiume, na akishamvaa huyu ataitwa jini ashiki. Ni jini ambaye amemvaa mwanadamu kwa kumtamani. Dalili zake, idha raa fil manami kaannahu yujamiu, ni pale mwanamume amelala usiku kisha inamwijia ndoto, anaota kama vile anafanya mapenzi. Anaweza kuota anafanya mapenzi na mtu anayemjua, imma mama yake alomzaa au mama yake mkubwa au mama yake mdogo, au dada yake alozaliwa naye, au shangazi yake, au mkewe, au mtu mwingine yoyote anayemjua, imma anafanya naye kazi katika ofisi moja au ni jirani yake. Qad asabahu shaitanu ma tusamma bil ashiqi, mwanamume huyu moja kwa moja atakuwa ana mguso wa jini mahaba, tena jini mahaba anayeitwa ashiq kwa sababu kamvaa kwa kumtamani. Lakini kama ni mwanamke, atakapolala usingizini ataijiwa na ndoto, anaota iwafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua, ima baba yake mzazi au kaka yake alozaliwa naye au mjomba wake au mume wake au mfanyakazi mwenzie au jirani yake. Pia mwanamke huyu kad asabaha shaitanu ma tusamma bil ashiq, atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiq. Anaitwa ashiq kwa sababu kamvaa kwa kumtamani. Lakini kwa hawa akina mama kuna dalili ya ziada ambayo wanamume hawana. Mathalan, mwanamke anaweza akalala, faraati fi manamiha kaannaha turdhi'u, ikamwijia ndoto akiwa usingizini, anaota kama vile ananyonyesha mtoto, au kaannaha hamila, au anaota kama vile mjamzito, au wakati mwingine anaweza akaota ndoto anajifungua. Pia mwanamke huyu kad asabaha shaitanu ma tusamma bil ashiqi, atakuwa amesibiwa na jini mahaba anayeitwa ashiki. Na hapa nataka niwajulishe kina mama, kwa wale ambao wanahangaishwa na tatizo la uzazi na huenda wametumia kila aina ya dawa za chango lakini bado hawakufanikiwa kuzaa, wajikague. Huenda ndoto mfano wa hizi zinawaijia, kuota unanyonyesha, kuota wewe ni mjamzito au unajifungua. Tatizo sio chango la kike, wewe una jini mahaba ndiye anayekufunga uzazi. Jini ana uwezo wa kuingia mpaka katika female reproduction system, ikawa ni sababu ya kuzidisturb ovaries zikashindwa kufanya secretion of ova, na ovaries zinapofeli kufanya secretion of ova, mwanamke hawezi kuingia ovulation. Lakini pia huyu jini mahaba anaweza akazifyonza zile sperms zinazotoka kwa mwanamume zikashindwa pia kulirutubisha yai. Wanawake wengi wanadhani kwamba tatizo la uzazi ni kwa sababu ya chango la kike, na kuna wengine huwa wanafikiri ni matatizo ya kibiolojia. Kumbe wakati mwingine sio matatizo ya kibiolojia, ni jini mahaba. Na unamjua pale utakapokuwa unaota wewe ni mjamzito au unanyonyesha au unajifungua. Tumepokea kesi nyingi kutoka kwa akina mama. Anakuijia mwanamama anakuambia, shekhe, mimi napata ndoto za kuota nazaa, nanyonyesha, najifungua, na wakati mwingine nikishaota tu kwenye ndoto nimejifungua, ikifika asubuhi naingia katika siku zangu. Mara nyingi huwa nawaeleza hizo sio siku zako, sio damu ya hedhi hiyo, hiyo ni damu ya uzazi. Wewe ni kweli umezaa, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa mwanadamu kuzaa na jini. Tofauti iko sehemu moja tu, unaweza ukazaa na jini, yule mtoto akalelewa katika ulimwengu wa kijini, nyinyi hamwezi kumuona, isipokuwa yule alozaa atakuwa analetewa ananyonyesha, wakati mwingine analetewa analea. Na dalili kubwa kubwa ni kuota wewe ukiwa mjamzito, unaota unajifungua, unaota unanyonyesha, unaota unalea. Na hili lilikwishawahi kutokea, mwanadamu kuzaa na jini, na wanawazuoni wamelielezea hili. Kwa mfano, tazama katika kitabu kinachoitwa Kitabul Marjan min Akhbari Ljanni ambacho kimetungwa na mwanawachuoni Badruddin. Ameeleza katika kitabu chake ya kwamba mwanadamu anaweza akazaa na jini, mpaka akafikia kueleza yule Balqis aliyeolewa na Nabiullahi Suleimani ibnu Daud, mmoja katika wazazi wake alikuwa ni jini na mzazi wake mmoja alikuwa ni binadamu. Lakini kadhalika habari hizi zimeelezwa katika kitabu kinachoitwa Qisasul Anbiyai Almusamma bil Arais. Naye pia mwanawachuoni huyu ameeleza uwezekano wa binadamu kuzaa na jini. Kwa hiyo usibweteke we mwanamama, unaijiwa na ndoto za kuzaa, za kunyonyesha, za kulea, za ujauzito, unaona kuwa ni hali ya kawaida. Haya ni matatizo makubwa, na mara nyingi wenye ndoto mfano wa hizi wana shida katika uzazi. Nitazungumza unatakiwa ufanye nini sasa ili uweze kuyaepuka matatizo mfano wa haya. Lakini pia akina baba wajikague katika tendo la kijinsia. Mara nyingi mwanamume anayeota anafanya tendo la ndoa mara kwa mara, lazima atakuwa na upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu jini mahaba wa kike hawezi kukuacha wewe ukapata nguvu za kiume kwa mwanamke wa kibinadamu, lazima atakudhoofisha hizo nguvu. Lakini pia ndoto hizi mara nyingi zinachangia kuharibikiwa milango ya mali, milango ya biashara, milango ya ndoa, kwa sababu mashetani hawa wa kijini wanatia nuksi na mabalaa. Rejea kisa cha Nabiullahi Ayuba alayhi salam, kufirisika, kuvurugikiwa afya, kukosa familia ni Ibilisi, na Ibilisi ni miongoni mwa mashetani wa kijini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakuahidini umaskini. Wengine wakasema anakuhofisha usitoe katika njia ya haki, lakini wengine wakasema hapana, anaweza akakuporomosha wewe kiuchumi, ikawa ni sababu ya kuhangaika. Miongoni mwa sababu zinazopelekea ni mtu kuwa na mguso wa jini mahaba. Mwanamume ataota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Mwanamke pia anaweza akaota anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua, lakini pia anaweza akaota anajifungua au ni mjamzito au analea mtoto. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha tayari wewe una mguso wa jini mahaba. Na tunapowazungumza jini mahaba ni kama binadamu tu. Mwanamume pia anaweza akaota anafanya tendo la ndoa na mwanamume mwenzie, kwa sababu miongoni mwa majini wapo ambao ni mashoga, lakini pia wapo majini ambao ni mabasha. Kwa unaweza ukaijiliwa na ndoto unafanya tendo la ndoa tena na mwanamume mwenzio, kama ambavyo mwanamke anaweza akaota anafanya tendo la ndoa na mwanamke mwenzie, kwa sababu pia kuna majini ambao ni wasagaji. Zote hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umesibiwa na jini mahaba. Lakini pia unaweza ukalala ukaota unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua. Sasa huyu ni jini mahaba wa kabila nyingine kabisa, anayefahamika kwa jina la Ummu Muldam. Ukiota unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye humjui, wewe una jini mahaba anayeitwa Ummu Muldam. Na jini huyu mara nyingi huwakosesha kina mama ladha ya tendo la ndoa na kusababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini inaweza ikawa ni sababu ya kumfanya mwanamke kuingia kwenye hedhi mfululizo, au anaweza akafunga kuingia kwenye hedhi ili hali umri wa kufunga kuingia katika hedhi haujafika. Kama ambavyo anaweza akasababisha mwanamke kutokwa na vimajimaji sehemu za siri. Lakini wakati mwingine anaweza akatokwa na raihatun kariha, harufu mbaya sehemu za siri. Mara nyingi hali hii inasababishwa na jini mahaba anayeitwa Ummu Muldam. Ndugu mtazamaji, ufumbuzi ni kitu gani? Tujitahidi tupate mafuta haya ambayo ni mafuta ya dhahabu, mafuta muhimu sana. Huenda ikawa ndio sababu ya kuandika historia mpya. Wewe unayesumbuliwa na jini mahaba, awe ni jini ashiki au awe Ummu Muldam. Mafuta ya dhahabu mutaasiratu min ashajarati dhahabia au mushtaqatu min ashajarati dhahabi, yamezalishwa kutoka kwenye mti unaoitwa shajaratu dhahabi. Na mti huu upo, si kwamba tunajitungia tu, mti upo na kweli mafuta haya yanazalishwa kutoka kwenye mti huo. Mti huo unapatikana mahala gani? Dakhilu judrani ahadil maabidi fi jibali Kingo, ndani ya kuta mbili katika eneo moja ambalo liliandaliwa kwa ajili ya ibada katika mlima unaoitwa Kingo. Mlima huu unapatikana katika nchi ya China. Watafiti walipoufuatilia mti huu wa dhahabu ambao umetuzalishia mafuta yetu ya dhahabu, wakasema ni mti ambao una uwezo wa kuishi miaka mingi, mpaka wakasema unaweza ukaishi miaka 1400. Wa hiya min al-ashjari dhakhama, na mti huu wa dhahabu ni miongoni mwa miti mikubwa mno, tena ukubwa wenyewe ni kwa upana na kwa urefu. Wakasema yablughu irtifauha, ule urefu wake mti huu unafikia min 20 ila 35 mitra, kuanzia mita 20 mpaka mita 35. Watastatiu an tatahammala taghayyurat, na ndio mti pekee ambao unaweza ukavumilia mabadiliko ya tabia nchi. Wakatoa mfano wakasema mithlu thaluji wariyahi, mfano barafu zinapokuwa nyingi, huwezi kukuta mti huu umekufa, ndio kwanza unazidi kustawi. Na kipindi cha upepo, upepo unapokuwa mwingi, huwezi kukuta umedhoofika huu mti, ndio kwanza unazidi kustawi na kupendeza. Wa fi wakti alkharifi, na unapofika ule wakati wa kipupwe, upepo unapokuwa mwingi, tunaambiwa tatahawalu awraqu hadhihi shajara ila launi dhahabi, matawi ya mti huu yana kawaida ya kubadilika kuwa katika rangi ya dhahabu. Watatasaqatu ala al-ardhi, na huwa yanadondoka ardhini, kaannaha amwaju min adhahabi, ukiyatazama ni kama vile mawimbi ya dhahabu. Yaati ilaiha saihuna kulla ami fi wakti alkharifi, wanakwenda katika eneo hilo kila mwaka wakati wa kipupwe watalii, limushahadati hadhihi almashhadi, kwa ajili ya kushuhudia mandhari hii ambayo wao wanaita albadii rai, ni mandhari nzuri yenye kupendeza na ni yenye kuvutia. Wayatasawaruna fihi, na wanapiga picha katika eneo hilo. Watafiti wamekubaliana wakasema, ghilafuhu wa auraquhu wa judhuruhu laha faidatun jamma, matawi yake na magome yake na mizizi yake yana faida nyingi sana kubwa kubwa, fi ilaji adidi min al-amradhi, katika kutibu magonjwa mengi yasiyokuwa na idadi. Tena miongoni mwa magonjwa ambayo yanatibika ni yale maradhi ya kibaiolojia na yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Lakini miti hii ina uwezo mkubwa wa kutatua yale mashakili upande wa maisha ya mwanadamu. Tunaposema hivyo, tunakusudia ujue umuhimu wa kupata mafuta haya ya dhahabu. Namna yanavyotengenezwa mafuta haya, unatakiwa upate mchanganyiko wa aina tatu za mafuta. Upate mafuta ya zaituni na mafuta ya khardal na mafuta ya mtini. Mchanganyiko wa mafuta haya ya aina tatu unatakiwa ufikie lita 20. Kisha chukua vijiko 12 vya unga unaotokana na majani ya mti wa dhahabu na vijiko 12 vya unga unaotokana na mizizi ya mti wa dhahabu na vijiko 12 vinavyotokana na magome, unga wa magome ya mti huu wa dhahabu. Kisha unga huu utie katika mchanganyiko wa mafuta haya, weka jikoni, chemsha. Kisha chemka, unahakikisha kwamba umepatikana mchanganyiko wa mafuta pamoja na unga huo, ipua jikoni, acha mpaka mafuta yapoe. Yakishapoa, anza sasa kukamua. Baada ya kukamua, utapata kitu mfano wa hiki zaitu dhahabia, mafuta haya ya dhahabu. Sasa wewe unaisumbuliwa na jini mahaba, na dalili zake ni kuota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au usiyemjua, unaota ukiwa mjamzito, ukiwa unanyonyesha, ukiwa unalea na mambo mengine yanayofanana na haya. Jitahidi sana upate mafuta haya ya dhahabu. Tutakushauri upake kwa muda wa wiki 2. Miongoni mwa dalili zitakazoonyesha kwamba wewe umepona na hauna tena jini mahaba, atakuijia ndotoni huyo jini mahaba. Kama wewe ni mwanamke, atakuijia mwanamume. Anaweza akawa ni mwanamume wa Kiarabu, mwanamume wa Kizungu, mwanamume mweusi sana, huku analia na anakupungia mkono. Hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umepona. Na kama wewe ni mwanamume, anaweza akakuijia mwanamke wa Kiarabu au wa Kizungu au mweusi sana, huku analia na anakupungia mkono, anakuaga. Hizo ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umeshalitibu tatizo la mguso wa jini mahaba. Lakini mafuta haya ya dhahabu pia yanatumika kupaka kwa ajili ya kutia nuru mwili. Wengine wanasema kung'arisha nyota hivyo, na kurejesha mvuto. Unaweza ukayatumia mafuta haya ya dhahabu kutia kwenye maji ya vuguvugu na kunyunyizia katika eneo lako la biashara, ikiwa unataka kubatilisha uchawi na kuondosha miguso ya kishetani, lakini kuleta mvuto katika eneo lako la biashara, kama ambavyo unaweza pia ukatumia kwa ajili ya nyumba yako. Mafuta haya ya dhahabu yanatatua shida nyingi kwa majaribio tuliofanya, unazozijua na zile usizozijua. Almuhimu, kwa wale walioko Mwanza wanaweza wakafika Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa, watauliza ofisi ya Sheikh Abu Jadawi. Na kwa wale walioko nje ya jiji la Mwanza wanaweza wakawasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp kwa namba zinazopita hapo katika screen. Tutafanya utaratibu wa kuwasafirishia huko waliko. Muhimu ni kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, lakini pia hukatazwi kupiga kwa njia ya kawaida. Ukiwasiliana na mimi kwa WhatsApp utanipata moja kwa moja, lakini ukipiga utapokelewa na wasaidizi wangu, lakini pia nao watakupa utaratibu namna ya kuyapata haya mafuta ya dhahabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote haya tuliyoyaeleza atujalie taufiki, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.